Ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni injinia kutoka kampuni ya Ufugaji Bora, najihusisha na masuala ya ujenzi wa miundombinu kuanzia mabanda ya kisasa kwa ajili ya kufugia kuku, na pia tunatengeneza keji ambazo ni nzuri kwa ajili ya kufugia kuku pia. Hizi keji nafikiri mlishaziona sehemu tofauti tofauti, aidha kwenye video zangu nikizielezea, ila pia leo nimekuja na kipindi kingine ambacho nitakielezea kupitia nafasi yangu ya keji. Hii keji tayari nimeshaitengeneza kwa mteja, ni keji ya kuku 400 na ile pia ni keji ya kuku 200, na nyuma yetu tuna keji ya kuku 400. Jumla tumetengeneza keji ya kuku 1000, ila tumeweza kuzigawagawa kutokana na banda jinsi lilivyo kuwa limejengwa, lilivyo designiwa. Kwa hiyo tumeona tuzigawe ili tuweze kupata nafasi nzuri. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba kitu kikubwa zaidi nilikuwa nataka nielezee keji, na ni faida kubwa au faida kiujumla ya keji inaweza vipi kutunufaisha sisi wafugaji wa sasa, na kwa nini tunaweza kuelezea kwamba watu wengi waweze kutumia keji katika ufugaji wao. Kitu kikubwa ambacho cha kuzingatia kwamba keji kwanza inarahisisha muda, keji inapunguza gharama, japo inatumia gharama kubwa kwenye kuitengeneza, lakini pia inapunguza gharama katika matumizi yako ya ufugaji. Inapunguza vipi gharama katika matumizi ya ufugaji? Hii keji unayoiona tayari, tunaanza kwanza kwenye kupunguza gharama katika muda, au tunapopunguza matumizi ya muda mkubwa kwenye kuhudumia kuku. Hii keji tayari imeshakuwa na system zote kama tunavyoziona. Kwa wale wasiozijua, hizi ni system za, hii ni system ya kinyesi, hii ni system ya mayai, na hii ni system ya chakula. Na hizo zinazoonekana nyuma, hiyo ni system ya maji. Hizo zinaitwa Nippon drinker. Umeona eh? Kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie katika kupunguza muda, huu mfumo unatumika haraka haraka, tofauti na kama utakaposafisha banda lako kwa muda mrefu. Maana yake unaweza ukakaa ukaanza kufagia banda kwa muda mwingi sana, ambapo utapoteza muda badala ya kuwa una bati zako zinazokinga kinyesi ambazo zinakuwa movable, unaweza ukawa unazichomoa na kusafisha na kuzirudishia. Kitu kingine, ule muda kutafuta mayai na tena uyasafishe mayai unakuwa huna, kwa sababu tumeshakuwa na chombo cha mayai moja kwa moja ambacho kinaweza kupokea mayai yetu, na mayai yatakuwa masafi, tutachukua tutaweka kwenye tray, then tutapeleka sokoni. Kitu kingine ni kwamba ule muda wa kuanza kusema labda zile nani feeder za chakula ziko wapi, uzitafute uzisafishe, alafu ndipo wape chakula. Hapana, huo muda hautakuwa nao tena. Maana yake tayari imeshakuwa hii ipo systematically tayari kwamba inatumika yenyewe, ni gata ya chakula tayari imeshawekwa na kuku wanakula automatically. Wewe ni kupita na chombo chako cha chakula na kuweza kuwawekea tu, hakuna shida yoyote nyingine utakayoipata. Kitu kingine, kwa nini nakwambia napunguza gharama? Hii keji hairuhusu maambukizi ya magonjwa kabisa. Kitu kingine, inapunguza gharama katika wewe uchanjaji wa kuku. Maana yake kwamba kama utafugia chini, kuna magonjwa mengi sana ambayo ungeweza kuyapata kupitia mifugo yako. Maana yake mifugo yako ingeathirika kwa magonjwa mengi. Lakini kama utaweza kutumia keji, tafsiri yake hii keji imeachanisha nafasi kinyesi na kuku walipo ni kuna distance kubwa sana ambayo haiwezi kusababisha magonjwa ya mlipuko. Kitu kingine ambacho nasema kwamba inapunguza gharama.
No, no, please. Let's go.
Tayari. Sogea karibu, sogea karibu. Sogea hapo, na move hivyo, na move hivyo nachukua muda wako.
Yeah.
Hapo hivyo ona.
Yeah.
Haya, sogea kwa hapo. Yaani sogea kwa hapo hivi, kwa hapo hivi. Kitu kingine cha msingi ambacho nataka nikwambie kuhusiana na keji yetu kwamba kivipi naweza kupunguza gharama, kwamba unapotumia hivi vyombo, tafsiri yake ni kwamba huwezi ukatumia chakula kingi na kikaweza kuchafuliwa na kuku. Maanake kama kuku watakuwa wameshiba, hiki chakula hakiwezi kikabuguziwa tena, watakiacha kama kilivyo. Pia maanake chakula kama na wao wenyewe tunakuwa tunaachana nafasi sana kwa hiyo atakapokuwa amesharuhusu tutabonyeza kile kichuma chetu ndipo maji yatoke. Tofauti na hapo, kwa hiyo tutabana matumizi ya maji na hatutotumia maji vibaya. Ndugu wapenzi watazamaji, hizi ndio keji zetu kiujumla kama mnavyoweza kuziona mpaka kule mbele, zinapendeza. Tumetumia nafasi ndogo sana kutengeneza keji nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo na wewe unataka mradi wako ukae vizuri, upendeze, ili uweze kupata soko vizuri, ni lazima utumie keji uweze kuhama katika ufugaji wa kienyeji kuingia katika ufugaji wa kisasa na katika matumizi ya keji. Hilo swali ni swala nzuri sana ambalo linaweza kusababisha ukapata faida katika mradi wako ukaupenda.
Na mambo mengine yakaendelea. Sisi Ufugaji Bora tunapatikana maeneo ya Dar es Salaam na pia kwenda mikoani, na kwa Dar es Salaam sisi tunapatikana Kigamboni. Tupigie simu, tutakuja kukufanyia survey kwa bei nafuu sana. Pia tutakushauri na tutaweza kupima eneo kwamba linaweza kubeba kuku wangapi, na baada ya hapo kama tunahitaji kuingia kwenye mradi tutengeneze keji, tutaanza kutengeneza. Na pia ni vizuri ukapata ushauri wa kitaalamu kabla hujaanza kufuga.